Ngowi TV, informed economists and business perspective.
Baada ya kuzunguka Tanzania nzima, mikoa 17, miezi mitatu na nusu, week in week out, tukasema kwa nini baada ya kutoka kote na kuchukua changamoto zote tulizokutana nazo tusiziweke pamoja, tukaja kwenye sehemu moja tukazijadili kama vijana wa Tanzania. Na ninaposema vijana namaanisha mtu yoyote ambaye bado ana ndoto kubwa ya kuishi kwenda mbele. Sizungumzi vijana katika maana ya umri, nazungumza vijana katika maana hata mtu mwenye miaka 60 lakini bado anajua ana nguvu na ana energy ya kutaka kwenda mbele kujenga kiwanda kama kakaangu alivyosema hapa, huyo ni kijana. Sasa kama bado kuna hiyo spirit na hiyo energy, kwa nini tusikae pamoja tukatafuta namna ya pamoja kukabiliana na changamoto zote? Lakini baada ya kuzizungumza na kukabiliana nazo, tutengeneze maazimio ya pamoja ya kusema hii ndio namna ambavyo tutakwenda mbele, nyuma ya rais wetu mwenye vision ambayo anaiweka wazi inaonekana na kuiwezesha Tanzania kupiga hatua, lakini sisi wenyewe pia kupiga hatua kubwa zaidi. Mimi naamini sana, nimependa mheshimiwa aliposema, tunapozungumzia uchumi kukua, kusipokuwa na reflection ya watu binafsi kuona uchumi wao unakuwa, pia inaonekana kama haina maana. Kwa hiyo ni lazima tusukume uchumi wa nchi ukue, lakini uchumi wetu binafsi pia ukue. Kwa hiyo sisi kama fursa, ndio maana mazungumzo yetu sana yanaondokana na siasa. Hatutaki kuzungumza katika misingi ya siasa, tunataka kuzungumza katika misingi ya mtu binafsi mmoja mmoja, kuangalia uchumi wake unakuwaje, unabadilikaje, kwa sababu athari ya mtu uchumi wake ukikua, automatically unatengeneza uchumi wa nchi kukua. Nataka tuzungumze changamoto sio katika misingi ya kulalamika, kwa sababu changamoto zipo na haziwezi kuacha kuwepo. Kama alivyosema kakaangu, tusizizungumze katika maana ya kusikitika, tuzungumze katika maana ya kuona kwamba ndio zinatupa hamasa ya kukabiliana nazo na kwenda katika njia mbadala bora zaidi. Kila kitu kilichowezesha kukua na kuleta mapinduzi makubwa ya utendaji au ufanyaji yametokana na changamoto. Kuanzia mtu aliyetengeneza simu akaweka kamera kwenye simu, ni kutokana na changamoto tu ndogo ya mtu akafikiria kwamba kwa nini hii simu isifanye kitu kingine cha ziada. Ni vitu vidogo sana ambavyo tukivifikiria negatively vitaturudisha nyuma, lakini tukivifikiria katika uchanya vitatupeleka mbele. Kwa hiyo leo hapa tuko kwenye kuzungumza mapinduzi ya fikra katika maana ya kwamba technology inaingiaje katika hii Tanzania viwanda tunayosema. Hichi ni kizazi cha teknolojia na hamna mtoto wa darasa la 7 ambaye hajui simu. Anaingia kwenye sehemu ambazo hata wewe mwenyewe mtu mzima hujui. Lakini mtoto huyo huyo hatengenezewi fikra za kuangalia nyumbani kwake kwenye kilimo anaweza kabadilisha nini. Ana kuku wa nyumbani kwake wa baba yake aliyowakuta wale wale na mayai yale yale, lakini hataki wazo lolote lile la kufikiria namna ya kubadilisha inawezekana kipato chake au chakula chake au namna ya kuzidisha productivity kwa wale kuku, lakini ukimpa simu atacheza nayo na atafanya vitu vya ajabu vikubwa tu. Kwa hiyo hebu tutengeneze mfumo ambao utawezesha mtindo wetu wa maisha uwe ni mtindo ambao kila siku tunakuwa innovative. Kila siku, kuanzia mtoto mdogo mpaka mtu mzima. Innovation sio jambo la kuambiwa, liwe ndio maisha yetu ya kawaida. Competition isiwe jambo la kushangaa, iwe ndio namna tunavyotaka kuishi. Kwa hiyo pale tunapozungumza kuhusu mapinduzi ya kifikra, maana yake ni kwamba tutengeneze mazoea kwa mambo ambayo yamekuwa ni yale tunayafanya mara moja moja, yawe ndio maisha yetu ya kawaida ya kuamka na kucheki. Tunazungumza na pale mkuu wa wilaya Bukoba anasema kwamba kuna taarifa, information center inapatikana kwa mtu anataka kupata taarifa, akienda mjini atapata. Kuna mtu anatetea kwamba hapana, haipatikani, mara internet haipatikani, lakini ukimuuliza kijana hata wa kijijini kama anashindwa kuingia kwenye live score kujua matokeo ya mechi ya Manchester na Arsenal, kila mtu mwenye simu huwa na uwezo wa kujua hiyo kirahisi, na atatafuta hata sehemu ajibanze atafute hiyo information. Lakini sisi tunaingia kwenye biashara, tunaingia kwenye kutafuta taarifa za kimasoko, tuna urahisi wa kujitafutia sababu.
Nafikiri kitu ambacho tunataka kukifanya wote kwa pamoja, tuko kwenye njia moja ya kutengeneza azimio la wote kukubali tubadilike. Hakuna anayemlaumu mwenzake, hakuna anayesema kuna viongozi wanakosea, hakuna anayesema kwamba kuna waandaaji wanajua zaidi, waliopo hawajui. Wote tuko kwenye hii ili jahazi moja. Wote tunakubaliana kwamba ni lazima tukubali kutengeneza mapinduzi ya fikra na uchumi ili twende kule tunataka kwenda. Tukutane na watu wenye mawazo mbalimbali, kina Sabato, kina Profesa Ngowi, si ndio, kina Isaya, wote ni watu ambao tuna mawazo, wote tunahisi kuna njia tukienda tutafanikiwa. Lakini kwa sababu hamna mtu mwenye mawazo concrete ya kusema ya kwangu yako sawa, ndio maana tunakaa wote humu ndani, tunashauriana, tunabishana, tunatoa mitazamo tofauti, ili mwisho wa siku lakini tutengeneze azimio moja. Tuna bahati kama vijana wa Tanzania, na nakiita kizazi cha vijana, kwa sababu tuna Mheshimiwa Rais ambaye yupo tayari kupokea mawazo tunayotengeneza sisi. Tuna Mheshimiwa Rais anayemtuma waziri wake kuja kukaa na kushiriki wakati tunatengeneza haya. Tuna waziri wa viwanda na biashara anayekaa na sisi wakati tunatengeneza haya. Hii ni bahati kubwa tulionayo ya kizazi na sisi tuliomo humu ndani. Kwa hiyo tusiishie kukutana na kuondoka bila kitu, tufikirie tu kwamba kwa bahati tuliyokuwa nayo tunachangiaje zaidi kutengeneza azimio ambalo kweli tukilipeleka tutakuwa tunakwenda kwenye hiyo 2025 iliyopangwa au iliyowekwa katika malengo yetu, tukiweza kukamilisha yale yanayozungumzwa.